Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu umoja tumeshikilia.
Mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameungana na Tanzania katika maonyesho ya 43 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja vya Julius Nyerere kandokando ya barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Kikwete amefika katika maonyesho hayo leo Jumamosi ya Julai 6, 2019 na kutembelea mabanda mbalimbali. Katika banda la jeshi la magereza lenye samani na viatu, alishauri jeshi hilo kuanzisha bidhaa zenye viwango vya kimataifa. Pia alitembelea banda la mbegu za mazao mbalimbali. Akiwa katika banda la mbegu za mahindi, ameshauri wauzaji hao kutumia majina ya mbegu yenye mvuto.
Simba na hii ni tembo.
Simba tembo. Hii tembo ni sehemu za kanda ya nyanda za juu.
Kwa sasa hizi zinazalishwa hapa.
Ila mimi nasema hivi, mngechagua majina yanayofanana na mbegu, yani mtu akilisikia lile jina linafanana na mbegu.
Ndio.
Mmeshindwa kabisa nyinyi katika ubunifu wenu mkapata majina ambayo yanafanana na mazao. Yani
Tutalichukulia ile pia.
sina tatizo na yeye, lakini leo watu wamezoea Simba Cement, wamezoea Tembo Cement, hawajaija kuwepo pundamilia tu.
Ah, zina namba pia. Zina namba lakini nishakuelewa mwalimu.
Unanielewa ni marketing is something serious.
Yes.
Yani kuna jina ukiliweka kwenye soko, yani mtu anavutika na lile jina tu. Sasa ukisema nauza mbegu ya tembo, sasa tena tembo anakuwa na mbegu. Unaona? Ungetafutia ile mbegu hii.
Sawa sawa.
Sikia mzee.
Hata mngeita tu mwendo kasi.
Tumekuelewa.
Au embe. Mimi kwa mfano ukisema hii inaitwa embe. Mtu anaanza kuimagine hindi na taste ya embe. Au
Uandika tu mwendo kasi, maana yake ni kwamba yani inakuwa haraka kweli kweli.
Kabisa.
mwendo kasi.
Yani ndio sasa hivi ninyi wenyewe, lakini haya majina haya tumbili, pundamilia, simba, tembo,
Umetembea katika mabanda mbalimbali, kipi ambacho umekiona kwa mwaka huu kinatakiwa kuboreshwa zaidi ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania?
mengi sana. Miguu inatumbukia tumboni sasa. Maoni yangu kama maonyesho yamekuwa bora mwaka huu kuliko yalivyokuwa mwaka wa jana,
Ndio.
Kutoka makao makuu ya Field Force kuhakikisha division ya operation. Sisi kwetu hapa tumekuja na bidhaa mbalimbali za kiusalama, ikiwa ni pamoja na shughuli zinazofanywa na Field Force ambazo zinawakilishwa kwa jinsi askari walivyovaa mavazi yao. Kwa mfano, askari hapa anaonekana anafanya operation zinazotumia silaha za moto, na tunawaelimisha wananchi kwamba askari huyu hutumika kwenye maeneo ambayo kuna mapambano yanayotumia silaha za moto. Anatumika vile vile kufanya ulinzi kwa viongozi muhimu na watu muhimu. Anatumika kufanya ulinzi katika maeneo muhimu, vital installations, na anatumika kufanya ulinzi kwenye vitu muhimu, ina maana escort ya vitu muhimu. Tunaye askari vile vile anayekwenda kutegua mabomu. Ukimwangalia anawaka taa, anaweza kufanya kazi usiku. Ana vifaa ambavyo anaweza kuoperate AC feni akiwa ndani ya bazili. Bazili una uzito wa kilo 35. Kwa hiyo askari anayekwenda kuatendi mlipuko huwa anakuwa amebeba uzito wa kilo 35 mwilini mwake. Akienda kwenye eneo la tukio ambalo hawezi kukaa hapo kwa zaidi ya dakika 15, lazima arudi tumpumzishe, na anakuwa na vyombo vya mawasiliano kutuambia kwamba yumo katika hali gani, kama yuko salama au yuko katika shida. Vile vile tunaonyesha.
na hii ni dalili njema kwamba lazima kila mwaka uwe unafanya vizuri zaidi kuliko mwaka uliopita. Nawapongeza watu wa TanTrade, huyu bwana hapa, nawapongeza watu wa wizara. And what is this?
Hii ni miundombinu yetu ya gesi asilia nchini. Mpaka sasa tuna viwanda viwili vya kuchakata gesi, Songosongo kisiwani Kilwa Lindi na Madimba Mtwara. Tuna visima baharini na nchi kavu, kwa hiyo tukishachukua gesi yetu tunaingiza.
Ule mradi wa gesi kwa matumizi ya nyumbani Dar es Salaam umefika nao wapi?
Kwa sasa tunaendelea
Pia tulipoanza ile tuwatoe watu hapo kwenye kutumia mkaa. Dar es Salaam inatumia tani 40,000 za mkaa kwa siku. Miti mingapi inayopotea? Yaani tukiweza kuitoa Dar es Salaam, nusu ya Dar es Salaam kutoka kwenye kutumia mkaa, big progress.
Kweli tunaendelea.
Kwa nini msitafute joint venture partner ili mharakishe?
Ya, tunao mradi huo wa kupartner na sekta binafsi.
Lakini muda mrefu, my biggest problem. Maana mradi nimeuacha mimi na kila gani. Mpaka leo bado mna mawazo hayo, mko mbioni, mko njiani.
Inaendelea vizuri kwa sasa hivi tuko katika hatua ya feasibility study.
Kwa sababu nyinyi pesa hamna. The only way you can raise money is going into joint venture with the companies that, na nyinyi msirudi tena hazina kwenda kuomba pesa mashughuli ambayo ni ya kibiashara. Ya hazina tuachieni sisi tumeugua sasa wazee, tupatie dawa. Hey. Please. Eh? I would like to see you guys more proactive. Eh? Kwa hatua hiyo waliofikia. Lakini tulipokuwa pale Wizara ya Mambo ya Nje niliweka moto. Better than yesterday, less than tomorrow. Haya waliofanya mwaka huu ni mazuri zaidi kuliko ya mwaka wa jana, lakini ni chini ya yale ambayo wanatakiwa kufanya mwaka ujao. Kwa hiyo wakienda na spirit hiyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda.
Ndio.
Unaizungumziaje hili?
Nasema hivi, unapoanza viwanda unahitaji raw materials, unahitaji malighafi. Kwa nchi kama zetu ambayo malighafi kubwa tulikuwa nayo ni ya mazao ya kilimo, ndio entry point yetu kubwa. Kwa kauli mbiu mwafaka kabisa, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Sana sisi Tanzania, ngao yetu umoja tumeshikilia. Hebu tujiulize Tanzania, mambo gani muhimu tumezingatia? Mawazo ya Mwalimu yameshatimia, kudumisha umoja ndiyo yetu nia. Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere.
Subscribe MCL Digital.